Karibuni katika mfululizo wa masomo ya juma hili la mambo ya kiroho TUCASA MUST. Tambua uwepo wa mchungaji wetu Chaplain Mamboneke. Takuwa na muda wa kuzungumza, fahamu uwepo wako. Karibu sana Pastor, na viongozi wengine tunafahamu uwepo wenu. Tutaenda kujifunza masomo ambayo yatazidi kutusogeza karibu na Mungu, na tutaangalia ni kwa namna gani Mungu anahitaji tuenende, kwa sababu moto wetu unavyosema, God will not accept what? Fake life. Yes. God will not accept fake life. Toka tulipoanza tuliangalia maana ya maisha. Nini maana ya maisha? Tukaangalia malengo ya maisha, tukaangalia malengo ya uumbaji. Leo tuna somo lingine ambalo linasema tazama yasiyochakaa kwa undani. Tazama yasiyochakaa kwa undani. Siku ya iliyopita kabla ya jana tulikuwa na somo linasema God made VS man made. Tukaangalia yaliyotengenezwa na Mungu na yale ambayo wanadamu walijitengenezea. Leo tutaangalia tazama yasiyochakaa kwa undani. Kwa hiyo niwakaribishe nyote katika somo la leo na niwaombe mwe mnaniombea ili mawazo yangu yabaki huko huko. Ninachokizungumza hapa aniongoze Roho Mtakatifu. Amina. Basi somo letu tutaanzia kitabu cha Yohana 4, Yohana sura ya 4
Sura ya 4.
anzia mstari wa 3.
Sura ya 4 fungu la 3 Yohana imeandikwa,
Semaje?
aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka wapi?
Mpaka Galilaya.
Rudia kusoma, wengine amwangalie Biblia, fungueni Biblia zenu kama ziko kwenye simu, twende pamoja.
Fungu la 4.
Ziara 3 mtumishi, watu hawajafungua.
Fungu la 3 imeandikwa, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita kati ya Samaria.
Ndio. Aliacha Uyahudi mpaka Galilaya, kati ya Samaria, basi
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari,
akafika kule, ndio uitwao Sikari.
karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Yakobo alimpa Yusufu shamba. Amina.
Amen.
Yakobo alikuwa baba yake nani? Huo upande. Yakobo alikuwa baba yake nani? Watoto wengine wa Yakobo huu upande. Wengine. Mwingine. Asante. Yakobo alimpatia mtoto wake Yusufu, mtoto mdogo, shamba. Rudia huo mstari.
Anasema basi akafika kunako mji wa Samaria
Ndio. Akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari,
uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Mwanzo 48:21 hadi 22. Shikilia hapo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 48,
Ndio, 21 hadi 22. Sikiliza.
48:21 Mwanzo imeandikwa.
Ndio.
Anasema Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi,
Ndio. Ehe. Mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi,
naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu.
atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. 22.
Fungu la 22, nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako,
Anasemaje? Nimekupa sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako
niliyoitwaa katika mikono ya Waamori
niliyoitoa katika mikono ya Waamori, kwa upanga wangu,
kwa upanga wangu na upinde wangu.
upinde wangu. Yakobo akamwachia Yusufu shamba. Tasoma hapo hiyo Mwanzo 48. Amri ya 5, nani akalile amri ya 5? Haraka. Huu pande simama. Kosiro, huu pande simama, amri ya 5. Yes.
Waheshimu baba na mama yako, siku ndogo katika ndoa yako.
Sema kwa sauti, simama.
Waheshimu baba yako na mama yako, Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ipayo Bwana Mungu wako.
Ndio. Amina. Yes, Yusufu alimheshimu baba yake akamwachia nini? Shamba. Hakikisha una sehemu ya kuwapatia watoto wako. Hakikisha una sehemu ya kuwapatia watoto wako. Yes, unapowaleta duniani hakikisha una sehemu. Si unawaleta wanakuja kuzurura. Ona hapo watoto wote hapo wanaomba hela, watoto wa Musti. Hawana sehemu kwa sababu baba zao hawajielewi. Mwanzo 48, baba naye jielewa kwa kumleta Yusufu akampatia sehemu. Amina. Kama Mkristo hakikisha una sehemu ya kuwapatia watoto. Sisi lipo funzo kwa wazazi tunaotarajiwa kuwa wazazi. Amina. Yes, uwe na sehemu ya kuwapatia watoto wako. Twende sasa Yohana 4, endelea mstari wa 6.
Fungu la 6 imeandikwa, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Nasemaje? Kwenye lile shamba palikuwa na kisima cha Yakobo alichochimba. Ehe.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Ndiyo. Yes. Akaketi vivi hivi kisimani.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ilikuwa yapata saa 6.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wameenda mjini kununua chakula.
Akamwambiaje? Nipe maji ninywe. Maana wanafunzi wake wameenda mjini kununua chakula.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Basi akamwambiaje? Hey. Hey. Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi ambaye ni Msamaria? Ehe.
Mabano, maana Wayahudi hawakuchangamana na Wasamaria.
Mabano. Ehe. Endelea mtumishi.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu.
naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Ndiyo. Komea hapo mtumishi. Rudia mstari wa 7. Wale wenye Biblia fuatilia hapo kwa umakini. Rudia mstari wa 7. Soma.
7 imeandikwa, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Akamwambia, nipe maji nifanye nini?
Ninywe.
Maji ninywe. Maji ambayo ni physical, maji ambayo ni temporal, maji ambayo ni visible, maji ambayo ni tangible, kitu kinachoonekana. Yesu anasema mwanamke, nipe maji ninywe. Mstari wa 8, soma tena.
Fungu la 8, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Nasemaje? Ndiyo. Wanafunzi wake kwenda mjini kununua chakula. Yesu anapomkuta mwanamke anamwambia nipe maji ninywe. Ana maana gani Yesu? Fika Yohana 14 mstari wa 6.
14:6 Yohana.
Yohana
Fungu la 6 imeandikwa, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
semaje? Kamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Rudi Yohana 4, soma mstari ule wa 8, wa 9 na wa 10.
Imeandikwa, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Imeandikwaje? Endelea.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Kamwambia, Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, ilhali mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi? Haiwezekani, nikupatieje maji? Tumetengana kwa muda mrefu. Maji ambayo ni physical, temporal, visible, tangible. Kwa lugha nyingine Yesu anasema haya maji kweli yanaonekana. Mimi nakuomba haya yanayoonekana, haya ambayo yanaweza yakagusika, naomba hayo ninywe. Akasema, imekuwaje? Mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi, unaniomba maji. Yesu akasema ndiyo, lakini ungelijua karama ya Mungu. Hebu soma huo mstari, ungelijua maji nikupayo ni ya uzima. Soma.
Fungu la 10 limeandikwa, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Limeandikwaje? Akamwambiaje? Kama ungalijua karama ya Mungu. Ndiyo. Nipe maji ninywe. Ndiyo. Ungalimuomba yeye naye angekupa maji yaliyo nini?
Hai.
Yesu anapofika kwako anakuomba vitu ambavyo ni physical, temporal, visible, tangible. Anasema ukinipa hivyo Mimi nakupa kitu ambacho ni invisible, not tangible. It is spiritual na it is eternal. Amina.
Amen.
Yes. Anasema maji ambayo nitakupa mimi hayashikiki, ni spiritual. Wakati nakuomba physical, mimi nakupa spiritual. Wakati nakuomba kinachoshikika, mimi nitakupatia kisichoshikika. Soma mstari Yohana 10 mstari wa 10.
10:10 Yohana imeandikwa.
Nasemaje?
Anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja kutupatia maji ya uzima, kisha tuwe nao tele. 14 mstari wa 6 Yohana. Rudia.
14:6 fungu la 6 14 imeandikwa.
Ndio. Imeandikwaje?
Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mathayo 5 mstari wa 6.
Kitabu cha Mathayo
5
sura ni ya 5 fungu la 6 imeandikwa, heri wenye njaa na kiu ya haki,
mstari wa 6. Imeandikwaje? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
maana hao watashibishwa.
Yesu alimuona mwanamke yule kisimani ana kiu, akasema nitakupatia maji. Soma mstari wa 14 wa Yohana 4 tena. Rudia hapo.
4:14 Yohana 4:14 imeandikwa, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Ndio. Andikwaje? Ndio. Hataona kiu milele. Ndio. Malizia mstari wa 15.
15 imeandikwa, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Imeandikwaje? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe hayo maji nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Tuombe. Mungu wa mbinguni, tunapoendelea kujifunza, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe na malaika wako walinzi wakatulinde, wakatuimarishe tuile neno lako kwa jina lake Yesu, amina. Rudia mstari wa 15, Yohana 4 mstari wa 15.
Imeandikwa, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Imeandikwaje? Akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu, nisije hapa kuteka. Wito wa kunywa maji ya uzima wakubaliwa. Nini maana yake? Fika Ufunuo 3 mstari wa 20.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3
Yesu anapofika na kuomba maji ya kawaida, anasema mimi nitakupa maji ya uzima, na unapokubali wito, nini maana yake? Ufunuo 3:20.
imeandikwa, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu
Imeandikwaje? Tazama nasimama mlangoni nabisha, akiisikia ndio na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na ye pamoja nami.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Rudi mstari wa 19 hapo hapo, soma.
19 imeandikwa, wote ni wapendao mimi na wakemea
Imeandikwaje? Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi.
na kuwarudi. Basi basi uwe na bidii ukatubu.
Basi ndio uwe na bidii. 18 hapo hapo, rudi juu.
18 imeandikwa, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Nasemaje? Nakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyo safi, ndio
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, au aibu ya uchi wako isionekane.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Ndiyo, ndiyo. Mkalimani wa kwanza aliharibu. Isaya 43 mstari wa 27. Fika Isaya 43 mstari wa 27.
Sura ya 43 Isaya fungu la 27.
Ndiyo, ndiyo.
43:27 imeandikwa, baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi.
Imeandikwaje? Baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi. Ninapokuja kwako nagonga mlango, atakaye kuwa tayari nitaingia kwake, nitakaa kwake.
Na yeye atakula pamoja nami, nami pamoja naye. Na anasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Wakati mimi nakuomba kitu kinachoharibika ukilete kwangu, mimi nakupatia kisichoharibika ili ufae kuwa wangu. Zaburi 118 mstari wa 18. Fika.
Zaburi ya 118 fungu la 18 limeandikwa, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Ndiyo, mstari wa 18. Anasemaje? Soma. Bwana ameniadhibu sana, hakuniacha nife. Maombolezo 3:31 hadi 33. Soma.
3:31 Maombolezo.
Ndiyo.
Kitabu cha Maombolezo sura ni ya 3 fungu la 31 limeandikwa, anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele.
Ndiyo. Linasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
32 Maana ajapomhuzunisha atamrehemu
Ndiyo. Ndiyo. Ajapomhuzunisha tamrehe. Endelea.
kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
Kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu
Ndiyo. Moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
wala kuwahuzunisha.
Mungu hapendi kabisa kututesa. Kadiri ambavyo tunatanga mbali na upendo wa Mungu, Mungu anatuvumilia, anatuita kwa upendo kiasi kwamba hakuna mwanadamu anayeweza akaelezea ni kwa namna gani Mungu anaumia kwa dhambi zetu. Wanadamu waliotuumba, siku ya kwanza tuliangalia 91, Zaburi 119 mstari wa 91, tuliangalia nchi na vyote vijazavyo ni watumishi wake. Mungu sisi alitutegemea tuwe watumishi wake, lakini baadaye tunaondoka. Mungu anaumia sana, lakini anatukemea na kuturudi, anatuvumilia. Nenda kitabu cha Petro wa pili 3 mstari wa 9. Sikiliza.
Waraka wa pili wa Petro sura ni ya 3 fungu la 9.
Ndiyo. Mstari wa 9. Anasemaje?
Sura ya 3 fungu la 9 wa waraka wa pili wa Petro imeandikwa, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Imeandikwaje? Hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali ndiyo,
bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
ndiyo, bali wote wafikirie nini?
Toba.
Toba. Hapendi mmoja wetu apotee. Hata mwanamke Msamaria Mungu hakupenda apotee, alingoja afikirie toba. Petro wa kwanza 3:20.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 fungu la 20 limeandikwa, watu wasiotii hapo zamani,
Ndiyo, ndiyo, ni watu wasiotii hapo zamani.
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja,
Long suffering of God, yes.
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Ndiyo, siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ndiyo, wachache, yaani watu wanane peke yao, waliokoka kwa maji.
ambamo ndani yake wachache, yani watu 8, waliokoka kwa maji.
Mungu aliwavumilia muda wa miaka 120. Nuhu anahubiri hapa na pale, acheni hiki, njoni watu wa Mungu, tulijenge hekalu la Bwana, tujenge kanisa la Mungu, ingieni, safina imeisha. Bado watu wakakataa, wanyama wakaingia, lakini mwanadamu aliyepewa utashi na Mungu, ambaye Mungu alitegemea awe mtumishi wake, amwakilishe vema duniani, akakataa kuingia. Rudie huo mstari, una nguvu sana.
Imeandikwa,
Petro wa kwanza 3:20, soma.
watu wasiotii hapo zamani,
Watu wasiotii hapo zamani,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja,
ulipokuwa ukingoja uvumilivu, siku za Nuhu,
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji.
ndiyo, wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Warumi 2 mstari wa 4, soma.
Kitabu cha Warumi sura ni ya 2 fungu la 4 limeandikwa, au waudharau wingi wa wema wake
Ndiyo, ndiyo. Au wadharau wingi wa Mungu, wema wake, ndiyo, na ustahimilivu wake na uvumilivu wake.
na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Ndiyo. Au waudharau wema wa Mungu, wayadharau maonyo ya Mungu. Kila siku unahudhuria chepo, kila siku unakuja maonyo unayasikia, au waudharau wema wa Mungu. Rudia mstari huo, una nguvu sana.
Imeandikwa, au waudharau wingi wa wema wake
Ndiyo, ndiyo. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Yesu anasema, nipe hayo maji ambayo yanaonekana, Nipe ninywe. Kwa lugha rahisi anamwambia mama Msamaria, umetenda dhambi ya kutosha, hebu nipe hicho unachoona kinafaa zaidi kwa sasa, nikupe cha kwangu ambacho kitadumu kwa muda mrefu. Fika Yohana 4:16 hadi mstari wa 19.
Sura ya 4 fungu la 16 Yohana.
Ndiyo. Ona maji yanachoanza kufanya, maji ya uzima. Mwanamke Msamaria anapoambiwa naomba nikupe maji ya uzima. Hebu tuombe, tuombe, fumba macho tuombe. Mungu wa mbinguni, tunapoendelea kujifunza, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe, malaika wako walinzi wakazingire mahali hapa kwa jina lake Yesu. Amina.
Amen.
Ona maji ya uzima anachoanza kufanya. Yohana 4:16 hadi 19. Endelea.
Imeandikwa, Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo
Imeandikwaje? Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo. Yesu anafahamu mwanamke hana mme. Maji ya uzima, nipe hayo maji. Ona maji anachoanza kufanya. Nenda kamuite mume wako. Ehe, anasemaje?
uje naye hapa.
Uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Maji ya uzima husadikisha ukweli. Amina.
Amen.
Yes. Maji ya uzima yanasadikisha ukweli. Kamlete mume, sina mume. Kweli. Endelea.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano,
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Ndiyo. Umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa sio mume wako.
naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Hey, hapo umesema nini?
Kweli.
Kweli. Waebrania 4:12 hadi 13. Maji ya uzima husadikisha ukweli. Waebrania 4:12 hadi 13.
4:12 imeandikwa, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
Soma. Nasemaje? Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote, tena la choma
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
hata kuzigawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena
tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
ndiyo na makusudi ya moyo.
13.
13.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake,
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za nani?
mbele za Mungu.
Mbele za Mungu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Mwanamke alipoambiwa kamlete mume, sina mume. Unapokubali kuipokea kweli, isadiki na ukiri. Kwa nini watu wanakataa ukweli? Kwa sababu ni ukweli. Yohana 8:45. Soma.
Sura ya 8 fungu la 45 Yohana
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamfanyi nini? Hamni. Soma kwa bidii, soma.
45 imeandikwa, nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki.
Ndiyo. Yes. Hamnisadiki. Yohana 10 mstari wa 10. Soma tena.
10:10 Yohana imeandikwa, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Imeandikwaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Wawe na uzima. Kisha uongo na kifo vinaenda sambamba, ukweli na uzima vinaenda sambamba. 14:6 Yohana. Soma.
14:6.
Inasemaje?
14:6 imeandikwa, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi kweli na uzima. Ukweli na uzima vinaenda sambamba. Shetani alikuja kudanganya, lengo lake lilikuwa ni uuaji. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mzipendazo. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika hiyo kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema kwa faida yake, maana yeye alikuwa muongo tangia hapo wapi? 10:10, rudia Yohana.
10:10 Yohana 10:10 imeandikwa, anasema,
Ndiyo. Imeandikwaje? Ndiyo.
mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, nami nalikuja ili wawe na uzima.
Nami nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Kisha ajali tuliyo nayo kwa sasa, hatutaki kuambiwa ukweli, na tunapoambiwa ukweli hatutaki kusadiki.
Viburi vya uzima vimegandamana ndani ya mioyo yetu kiasi kwamba kitabu cha Warumi 2:4 kinasemaje? Soma.
Sura ya 2 fungu la 4 kitabu cha Warumi.
Ndiyo.
Maandiko yanasomeka hivi: Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Yanasemaje? Au ndiyo na ustahimili wake na ndiyo ndiyo Ya wakuvuta upate kutubu. Tuombe. Mungu wa mbinguni, neno lako ni kweli. Naomba ukaieleze kweli hiyo kwa Roho wako mwema, kwa jina lake Yesu, amina. Mwanamke Msamaria aliikubali kweli, akasema nipatie yale yasiyochakaa, nipatie. Yesu akaja akampatia, akausadiki ukweli. Tunafahamu kilichompata. Tuangalie mwingine tujifunze kwake. Warumi 15 mstari wa 4. Fika haraka sana.
Sura ya 15 fungu la 4.
Ndiyo, Warumi.
Imeandikwa, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Ndiyo. Yote yaliyotanguliwa kuandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Tutajifunza kwa walioandikwa. Timotheo wa pili 3:16 hadi 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao.
Na kwa kufanya nini? Na kwa kufanya nini? Na kwa kuadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo nini?
Jema.
Yes. Mwanzo 25.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 25.
Angalia mwingine huyu hapa, Mwanzo 25 mstari wa 29 hadi 34.
25 29.
Anzia hapo hadi 34.
Imeandikwa, Yakobo akapika chakula cha
Ndio. Yakobo akapika chakula cha nini?
dengu.
Ndio.
Esau akaja kutoka nyikani,
Esau akaja kutoka nyikani.
naye alikuwa amechoka sana.
Alikuwa amechoka sana.
Esau akamwambia Yakobo,
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali
tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile,
naomba hicho chakula chekundu nile,
kwa kuwa ninazimia mimi.
kwa kuwa ninazimia.
Kwa hiyo walimwita jina lake Edom.
Kwa hiyo jina lake walimwita Edomu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa nini?
Wa kwanza.
Ndiyo.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa,
Itafaa nini haki hii ya uzazi?
itafaa nini haki hii ya uzazi?
33.
Ndiyo.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Ndiyo. Niapie kwanza.
Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
34.
Malizia mstari wa 34.
Yakobo akampa Esau mkate
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake.
na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Hivyo akaidharau haki yake ya uzaliwa wa nini?
Wa kwanza,
Tumalizie, akaidharau haki yake ya nini?
ya mzaliwa wa kwanza.
Ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo anatoka nyikani amechoka. Anapofika pale anamwambia Esau, naomba nipe chakula hicho cha dengu nile. Esau anamuomba Yakobo, naomba Yakobo hicho chakula cha dengu nile. Kwa nini anaomba chakula? Sifa za chakula, it is temporal, physical, tangible, not spiritual. Anachokiomba kinaonekana. It is temporal, visible, tangible. Kitu anachokiomba Esau kwa Yakobo. Reason behind, ninakufa. Anaongeza naomba kingine ili azuie kufa. Na anaposema kwamba nataka nizuie kufa, anaomba kitu kingine. Tupate ombi. Mungu wa mbinguni, tufundishe kweli yako katika hili. Kunawezaye kulielewa neno lako lisipofunuliwa na Roho Mtakatifu? Tuwezeshe kuelewa na tukapate usadikisho wa kweli katika hili kwa jina lake Yesu. Amina. Anaongeza naomba kingine kwamba ninakufa. Naomba chakula Yakobo. Naomba nile. Yakobo mjanja anamwambia, sikiliza, niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo anachokiomba kwa Esau ni invisible, spiritual, It is eternal, not temporal, kama ya Esau anavyomuomba Yakobo. Esau anamuomba Yakobo kitu ambacho physical, tangible, not spiritual. Azuie kufanya nini? Kufa. Yakobo anamuomba Esau kitu ambacho ni spiritual, not tangible, invisible, and it is eternal. Yakobo anasema itanifaa nini? Itanifaa mimi haki yangu ya uzaliwa wa kwanza? Naomba hicho ambacho kinashikika, naomba hicho ambacho kinaonekana, naomba hicho nizuie kufa mimi. Yakobo akamwambia, niapie kuanzia leo uzaliwa wa kwanza, haki ya uzaliwa wa kwanza uwe juu yangu. Haki ya uzaliwa wa kwanza. Mwanzo 25:31. Soma.
25:31 imeandikwa, Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Hiyo. Andikwaje? Yakobo akamwambia, kwanza niuzie haki yako ya mzaliwa wa nini?
Wa kwanza.
Ndio.
32.
Ndio.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Ndio. Tazama. Tazama mimi ni karibu kufa. Itanifaa nini haki hii ya uzazi? Something that is spiritual, that is invisible, that is eternal. Anaamua kukiacha, anasema kitanifaa nini tena? Yakobo alitumia tiki gani? Wakorinto wa pili na 4:18. Wakorinto wa pili 4:18.
Sura ya 4 kitabu cha Wakorinto wa pili fungu la 18.
18. Fika. Anasemaje?
4:18 Wakorinto wa pili imeandikwa, tusiviangalie vinavyoonekana,
Biblia inasemaje? Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ndiyo, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele. Yakobo anamwambia nipe kisichoonekana, nafahamu thamani yake. Kila siku tunawaonya watu wa Mungu, tunaonyana tuache mtindo wa dunia, ni vitu vinavyoonekana. Ndugu zangu, tuache midundo, ni vitu vinavyoonekana. Acheni kucheza, acheni kufanya hivi, hatusikii. Rudia Wakorinto wa pili 4:18.
Imeandikwa, tusiviangalie vinavyoonekana, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Ndiyo, tusiviangalie vinavyoonekana. Ndiyo, ndiyo, sivyoonekana, kwa maana
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali
navyoonekana na muda tu, ndiyo, bali ndiyo visivyoonekana ni vya milele.
visivyoonekana ni vya milele.
Mathayo 19:27. Angalia Esau alichokuja kusema, anachokisema Esau, Mathayo 19:27.
19:27 Mathayo imeandikwa, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndiyo, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi katika hii haki ya uzaliwa wa kwanza?
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Mna faida gani katika kuyaacha matendo ya dunia? Mna faida gani? Malaki 3:14. Fika
3:14 kitabu cha Malaki imeandikwa, anasema mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida,
3:14 Malaki. Nasemaje? Ndiyo, ndiyo, hakuna faida.
na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Ndiyo. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
15.
Komea hapo. Esau anasema itanifaa nini haki ya uzaliwa wa kwanza? Nitakupatia hii haki, nipatie kinachoonekana, nipatie ambacho ni cha muda, nipatie ambacho kinaweza kushikika. Mimi nitakupa ambacho hakionekani, ambacho hakionekani, ambacho hakishikiki, ambacho ni cha milele. Kwa lugha nyingine, Esau wa sasa anasema mimi ni mwanatukasa, mimi ni mvulana na miaka yangu imeenda, simjui msichana, huu ni ushamba, nitaenda ni mlagai. Itanifaidia nini kukaa ndani ya TUCASA na simjui mwanamke? Itanifaidia nini kudumu katika usafi huu? Esau akauza uzaliwa wa kwanza. Sisi wenyewe tunauza uzaliwa wa kwanza. Mara nyingi tunawaragai wanaume, sisi tunawaragai watoto wa watu, tunalala nao.
Munauza uzaliwa wa kwanza. Tunauza uzaliwa wa kwanza. Mdada naye anasema miaka imeenda na situmii hata teksti, siambiwi hata mambo, itakuwaje? Nitalala na nani? Sijaambiwa, sina dalili hata ya kuchumbiwa. Nitalala na mwanaume, nitapata mtoto. Umeuza uzaliwa wa kwanza. Itanifaidia nini kuacha mitihani unipige na mimi nina chansi ya kuangalia? Anaangalizia. Umeuza uzaliwa wa kwanza. Itanifaidia nini nikisema hapo kwa walinzi sina ID? Unamwambia mwenzako nirushie, ingia ndani, rusha. Hafu unasema unakuja ibadani. Umeuza uzaliwa wa kwanza. Itanifaidia nini? Itanifaidia nini? Nikisema ukweli kwa mwalimu wangu sikuja kipindi nilikuwa geto nimelala. Itanifaidia nini? Tanikata CA, nitamdanganya. Nilikuwa naumwa, nilienda Maranatha, nilikuwa vibaya sana. Na hapo napo niona niko vizuri. Umeuza uzaliwa wa kwanza. Hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Tunatafuta yanayochakaa na yale yasiyochakaa hatuyachukui yawe sehemu ya maisha yetu. Sikilizeni niwaambie, kaka zangu na dada zangu, tutayashika ya dunia, tutaendelea kuangalia mitindo ya dunia, tutaishikilia katika maisha yetu, lakini nawaambieni tunauza uzaliwa wetu wa kwanza bila kufahamu. Tumepewa haki hiyo, tuishikilie, ni kitu cha thamani sana. Tuombe. Mungu wa mbinguni, neno hili ni lako, tusaidie kulipokea kwa jina lake Yesu, amina. Yeremia 16 mstari wa kwanza.
16:1 Yeremia. Imeandikwa
Komea hapo. Nenda kitabu cha Hesabu 16 mstari wa kwanza.
kitabu cha Hesabu sura ni ya 16 fungu la kwanza, 16:1 Hesabu imeandikwa:
Ndiyo. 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 Hesabu inasemaje? 16.
Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohath mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiramu mwana wa Eliab na Oni mwana wa Peleth waliokuwa wa Reuben.
Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohath mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani naye Abiramu mwana wa Eliabu na Oni mwana wa Peresi waliokuwa Rebeni.
Fungu la pili, nao pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele za Musa.
Fungu la pili. Ndio, pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa wakainua mbele za mka. Somea hapo, somea hapo, komea hapo. Sasa twende. Anasema kitabu cha Hesabu 16 mstari wa kwanza hadi wa 8 utakuta kisa cha Dathani, Abiramu na Kora, jinsi walivyoinuka mbele ya mtumishi wa Mungu Musa, wakasema wewe kwanza umejipa madaraka. Kwanza wewe ulikuwa huko siku 40. Wewe umejipanga, wewe umejiweka hapo juu. Wewe umejiweka hapo juu. Utasoma hicho kisa. Musa anaposhuka anasema kweli mimi nimejiweka. Kweli mimi nimejiweka. Dathani, Abiramu na Kora wanasimama kinyume cha mtu aliyewekwa na Mungu. Sikiliza mstari wa 13. Soma.
13 imeandikwa: Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na
Imeandikwaje? Je, ni jambo dogo? Abiramu, Dathani na Kora mbele ya mkutano ule wanamwambia Musa, hivi ni jambo dogo wewe umetutoa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Yaani Misri wanasema ni nchi iliyojaa maziwa na nini?
asali ili kutuua jangwani?
Twende. Ili kutuua jangwani.
Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa.
Lakini pamoja na hayo wajikuza mwenyewe uwe mkuu. Soma mstari wa 20.
Fungu la 20 imeandikwa: Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni
Anasemaje? Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni, ndiyo,
na kuambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja.
ndiyo, nipate kuangamiza mara moja. Abiram, Dathani na Kora, watu ambao wanajua kuhamasisha ndani ya kanisa la Mungu, wameibuka akina Abiram, Dathani na Kora, wanapinga baadhi ya mafundisho ya kanisa la Mungu, wanapinga kile ambacho Biblia inaandika. Akina Abiram, Dathani na Kora wanahamasisha kwamba Misri ndiyo nchi yetu iliyojaa maziwa na asali. Dathani, Abiram na Kora. Lakini sikitiko ni kwamba hata sisi kati yetu bado tunawakataa watu wa Mungu wanaokuja na maonyo wakiwaambia, ndugu zangu wa kiume, tusikate hayo mapangi.
Ndugu zangu wa kiume, tusiingie kwenye mipira. Ndugu zangu wa kiume, tusicheze hizo puru. Ndugu zangu wa kiume, tuseme kweli pale inapohitajika kusema kweli. Tamaduni zote za ulimwengu huu zimeingia kwa Kristo na tunazifuata. Unasema zipi hizo? Nitakwambia habari za mipira. Mara ngapi tunaonya? Watu wanapinga kanisa la Mungu. Sikia hii hapa. Fungua Mwongozo wa Kanisa ukurasa wa 23. Soma hii.
Mwongozo wa Kanisa
Fungua, sikia hii hapa. Mwongozo wa Kanisa ukurasa page ya 23. Muda umeisha.
peji ya 23
Nisomee hapo.
imeandikwa, wala haipasi kuwa na upendeleo wa tabaka.
Ndio. Nikuangalie unasoma wapi? Kitu ambacho Mungu anakijali. Soma hapo. Soma hapo.
Anasema
Yes, haraka, muda umeisha.
kitu ambacho Kristo anakijali kuliko vyote.
Anakijali kuliko vyote.
Wale walio katikati ya narudia, wale walio katika kazi ya Kristo walioitwa kuwa viongozi, inawapasa kulitunza kanisa.
Soma. Ndio. Ndio. Ndio.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 5.
Ndio.
Inawapasa kulilisha kanisa lake Mungu.
Ndio.
Matendo 20 fungu la 28. Na kuwa na maangalizi ya makanisa yote.
Endelea.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 11 fungu la 28 na fungu la 30 hadi 35.
Ndio.
Na washuhudia ndugu zangu kwamba kanisa la Mungu la Kristo, japo ni dhaifu na lenye kasoro sana, ni kitu pekee anachokiangalia sana
Ndio. Ndio. Japo ni dhaifu na lenye kasoro sana, ni kitu pekee, ni kitu pekee anachokiangalia sana.
anapoita ulimwengu wote uje
Anapoita ulimwengu wote uje
kwake upate kuokolewa.
upate kuokolewa,
Huwatuma malaika zake kutoa msaada wa kimbingu
huwatuma malaika zake kutoa msaada wa kimbingu
kwa kila ajaye kwake kwa toba na majuto, na yeye mwenyewe huja katika kanisa lake kwa njia ya Roho Mtakatifu.
kwa toba na majuto. Komea hapo. Huja katika kanisa lake kwa njia ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Japo watalizarau kanisa, hawa akina Dathani, Abiramu na Kora wanaosimama kinyume na kanisa la Mungu, bado Roho wa Mungu anakuja ndani ya kanisa lake. Tusimame Yohana 14 anzia mstari wa kwanza na wa pili. Tumalizie hapo.
Kitabu cha Yohana
14 mstari wa kwanza na wa pili.
sura ya 14 fungu la kwanza imeandikwa, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. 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 Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana natosha. Usifadhaike kukaa ndani ya kanisa la Mungu. Kubali kuchukua kile ambacho Mungu anakupatia. Neno la Mungu pekee litakuweka salama, si kwa kuwasikiliza akina Dathani, Abiramu na Kora. Chukua Biblia iwe silaha yako. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa neno lako. Tumejifunza tuyashikilie yasiyochakaa. Mungu, wakati mwingine tumeyashikilia yanayochakaa. Tunakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo anayesamehe uovu, dhambi na makosa. Turehemu kila mmoja kuanzia leo, akageuke na akaifate njia yako ya kweli. Kwa jina lake Yesu naomba nikishukuru, amina. Bwana wabariki.
Bwana.